Mjambo wa ndugu, na natumaini ya kwamba mpo salama salimini. Karibuni tena kwenye habari zetu kutoka Baraka One TV na Mwangaza TV. Leo niko na fursa ya kuwa na kiongozi ambaye nisiwe msemaji sana, tutakuwa na mengi ya kuzungumza naye kuhusu hali inavyoendelea hususan mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao unakabiliwa na vita vingi sana ambao unaletwa na magaidi wa M23 ambao ni maadui wa Kongo na jeshi la Rwanda. Na hii fursa ni kwangu mimi, naitwa kwanza Roger Seko Rafael, nitakuwa na fursa ya kuzungumza ili uelewe nini na ni kazi gani anafanya, kwa sababu kuna viongozi wengi sana wanafanya kazi nzuri, lakini kama vile hazijulikani. Lakini fursa leo itakuwa ni kwangu kuwaonesha kiongozi ambaye anafanya kazi nzuri sana, na niko naye hapa pembezoni ya mkono wangu. Jambo kiongozi.
Jambo sana.
Jenerali, unaweza kujitambulisha?
Mie naitwa kwa jina ya Samso Karegeya. Niko general commandant force wa unité CCDIC, Coalition des Compatriotes pour la Défense du Congo.
Ndio. Jenerali, tuseme kwanza shukrani kwa kutukubalia kwanza kutupa muda wako kwa kuzungumza haya, na tulitaka kufahamu ni kundi gani ili kundi la CCDIC ulianzana nalo tangu wakati gani?
Hii kundi ya CCDIC nilianza nalo depuis ma 2000 mpaka ti leo ni 2025, hii tuko tu 26 ili tuko tunapambana tu na adui.
Ndio. 26. Ndio. Ndio. Ndio, kiongozi Jenerali Samso Karegeya, na nini ilikusukumaka haswa kuingia na kukamata kushikilia bunduki ili kuanza pambana na maadui? Nini kusukuma?
Kitu ambacho kilichotusukuma kwa kukamata silaha wala kushika silaha ni kuona maadui wanaingilia nchi yetu ya Kongo. Wako wanapenda asema geuze Kongo. Tukasema kama hii mateso kuwa watoto kuwa wamama kubeba mali ile ikatusaidia sana, tukasema kama na sie tukamate silaha.
Ndio. Na unaelezaje hali ya nyinyi wazalendo kwenye maeneo ambayo mnapambana, na kwa sasa mko unapigania maeneo gani?
Kwa sasa tuko tunapigania kwa milima mirefu na mifupi, fasi inayoitwa Mwenga Itombwe na hapa Uvira.
Ndio. Na vile vile tunataka kufahamu unasemaje kuhusu hali yenu, comportement ya nyinyi wazalendo ambao wewe kama vile kiongozi na raia ambao mnakuwa mko nao karibu katika maeneo ambayo mnafanya mapambano?
Hali yetu sie wazalendo pale population vraiment naona yote iko imara, iko imara kabisa,
Ndio, hakuna unyanyasi wote ambao unaripotiwa.
hakuna unyanyasi wowote ambao uko pale, warahia wote tunaona kabisa ni salama,
Kiupande wa kijeshi, nyinyi wazalendo na jeshi la taifa mnazungumza aje? Je, mna mawasiliano mazuri?
tuna mawasiliano mazuri.
Ndio. Yengine tunataka kuamini, je, kuna uwezekano wa kupata amani maeneo ya Minembwe ambao kila wakati kunaripotiwa vita? Nyie kama wazalendo mna imani kama amani inaweza kurudia katika maeneo hayo?
Sisi wazalendo tuna imani ya kwamba pale Minembwe amani itarudia pale.
Kivipi hasa? Je, kwa kupiga risasi ama kwa kufanya wengine mazungumzo?
Pale, amani kurudia pale Minembwe, manake jeshi letu lituunge mkono, tushikamane na sisi tuwaunge mikono ili tupigane pale.
Ndio.
Tuko tunaona kama amani itarudia pale.
Ni ujumbe gani unaweza kwa adui wa Kongo ambao ni M23 na jeshi la Rwanda ambao wako nakuja na ujumbe wa kuambia wananchi kwamba wao ni wakombozi?
Ujumbe ambao naweza patia adui ni kuwaambia kwamba baache kudanganya watu asemi ni wakombozi, baje batie silaha chini.
Ndiyo. Ndiyo.
Bakishatia silaha chini banaenda kusheria, baache kudanganya watu kama ni wakombozi, waje wajiripotie.
Ndiyo. Ndiyo. Na unaweza toa ujumbe gani ama message ya muhimu kwa serikali ya Kongo ambao iliwareconnaître ni wazalendo, kwa sababu zamani mlikuwa mnaitwa Mai Mai, kwa leo mnakuwa wazalendo. Unaweza ukatoa ujumbe gani kwa serikali ambayo ishawareconnaître leo naisha kuwa na kitengo kinaitwa Radi ya Reserve Army?
Sie message ambayo tunaweza toa pale wala nini tunaweza sema pale, gouvernement yetu ya Kongo, gouvernement yetu inapashwa tu itusaidie kwa vifaa,
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
kwa chakula, kwa sababu tunajua kama huyu adui ana vifaa na sisi tukishakuwa na vile vifaa na chakula, tuko tunaona kama kazi itaendeka sawa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Neno lako linaweza kuwa gani kwa wazalendo ambao wako kila siku wako kwenye mashamba la mapambano? Wito wako mkubwa unaweza kuambia nini wazalendo ambao kila siku wanajidone kama vile wewe, unaweza toa neno gani kwa wazalendo wenzako?
Kwa wazalendo wenzetu ambao wako wanagombana kwa kila saa, naweza wapatia tu neno ya kusema kama wajikaze, tukamatane mkono kwa mkono, tujiunge ku gouvernement.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Kama hivi gouvernement ishatujua, tuendeleshe kupiga adui na adui tutamfukuza, hana nguvu.
ndiyo, ndiyo. Lingine la kutaka kufahamu, Jenerali Samso Karegeya unajulikana sana kwenye maeneo ya nyanja za juu, milima ya Uvira, tarafa la Uvira na Fizi na Imwenga na Itombwe na Kigoma vile vile. Kazi yako vile vile inakuwa na impact gani kwa population ama inaonekanaje na wanaweza kujua nini ambayo ya ajabu uliwahi kufanya katika maeneo haya?
Kwa ile maeneo yote ambayo tunaikala pale kwa milima mirefu na mifupi, Mwenga, Uvira, Kigoma, wanatujua kabisa, wanatujua kabisa kama tuko tunatumikia nchi yetu.
Ndiyo. Kuna habari zingine ambazo zilisemekana kwamba wewe uliwahi kupigana kabla kwanza hivi vita vya kuya vya M23 na jeshi la Rwanda, wewe kupigana na Waredi Tabara ambao walikuwa wanaua sana wananchi kule. Hii unalizungumzia vipi, ama ilikuwa ni historia tu ambayo ulitaka kulizungumza?
Ile tulishafanya ile kazi depuis zamani, tulipiga adui za Bampema, tukapiga adui Red Tabara, tukawafukuza, na hivi tuko tunaona kama watatoka nao, kwa sababu nguvu zao ilikuwa ni M23.
Ndiyo, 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 ndiyo,
Red Tabara tulijua kwanza, Red Tabara ilikuwa nadanganya nao watu waseme nao ni wengine wakombozi, wakaingia kwenye milima mirefu. Kufika kule kwenye milima mirefu tukaelewa ya kwamba Red Tabara na Zabampema ni waadui ambao walitoka Burundi, lakini bako na walitoka Burundi walikatala kama hawataongozewa na mfalme ambaye anabeba kule, lakini tunajua kama ni M23 kwa sababu apui yao iko inatoka Rwanda.
ndiyo, ndiyo.
Na Red Tabara na Zabampema tuliwahi kupigana mara nyingi sana, mara nyingi kabisa, tulikuwa tunasaidiana na wengine wa generale ambao wako kule milima mirefu na milima mifupi hapa Uvira na Itombwe.
Unadhani kwamba wazalendo wakijiunga wote kwa nguvu pamoja na jeshi la taifa FARDC kupambana na hao Waredi Tabara ambao na Wagumino Twirwaneho wako katika maeneo hayo, wanaweza kuwakimbiza na kuwatosha kwenye maeneo yote?
Tunajua ya kwamba wazalendo wote wakishaditia pamoja na gouvernement, wale wa bwana habana nguvu, habana nguvu, tunaweza kabisa kuwatosha, tunaweza kuwatosha. Raia wa Uvira naweza waambia kama wawe na imani ya kwamba hakuna adui ambaye atatokea kule, kwa sababu sisi wazalendo tukishaditia kwa umoja na gouvernement tunapanda milima, tuko tunaona kama adui hawezi akashuka huku. Nguvu ya huku chini ni kule yule kwa milima.
Na iko aje kule? Je, ni wewe mwenyewe ama kuna viongozi ambao mnasaidiana kule kwa kupigana?
Kuna wengine viongozi wa mingi sana ambao tuko tunasaidiana kule.
Kiongozi, neno lako,
Ni changamoto gani zenye uko unapitia kule mlima, shida zenye uko unapitia sasa mlima na unayehitaji nini zaidi juu ya kufanya kazi?
Kule kumilima tuna shida sana ambayo ya kupata vifaa kule juu na tupate maraforo ikuwe mingi kwa gouvernement, kwa sababu kule yulu gouvernement inaweza kuwa fasi mbili tatu tu, lakini tunapenda fasi zote FARDC yale pale tunachangamana pale.
neno lako la mwisho linakuwa nini kwa raia na wale wote ambao wanakutizama kwenye Baraka One TV na Mwangaza TV?
Mie naweza tu baambia ya kwamba baendelee tu kutuombea Mungu na kusensibilize wengine watu wote wafanye kazi ambao tuko tunafanya, tuone kama huyu adui tutamshinda na tutamshinda tu.
Ndiyo. Ndugu mtazamaji wa Baraka One TV na Mwangaza TV, kilichokuwa na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, na ni hapa ndipo tunafika mwisho wa mazungumzo ambayo tulikuwa na kiongozi anaitwa General Samso Karegeya Anafanya kazi kubwa sana kwenye milima ya nyanja za juu za tarafa la Uvira na Fizi na Mwenga na Itombwe, na amefanya kazi kubwa, na unasikia jinsi amezungumza mwenyewe kazi ambazo anafanya. Inatakiwa sapoti yenu kusaidia viongozi hawa ambao wanafanya kazi kubwa usiku kama vile mchana, hawalali kuangalia usalama utakuja. Anasema kwamba raia wa Uvira muwe na imani, kwa sababu kule juu kuna kiongozi kikubwa sana ambao wanafanya kazi kubwa, wanalala doria, enemi asipite. Nadhani umesikia mengi, nisiwe msemaji wa sana. Mimi naitwa Roger Seko Rafael, endelea pamoja nasi. Asante kwa muda wako.